10 kwenye mbiu ya KTN. Kwingineko, wafanyabiashara katika soko la Gikomba wanakadiria hasara baada ya mkasa wa moto kuzuka usiku wa kuamkia leo na kuteketeza mali yao. Mikasa ya moto katika soko hilo imekuwa ikishuhudiwa mara kwa mara na kupelekea hasara ya mamilioni ya pesa kila mara.
Utalilia nani? Serikali ukiwalilia wanakukulia vako. Serikali wanasaidia nao wenyewe kwa wenyewe, madosi kwa madosi. Sisi nani anatusaidia? Sisi tutapambana tu sisi watu wa shilingi 10 10, tujisaidie si wenyewe. Hakuna mtu anatusaidia. Ni sasa tuna regroup tena, tuone vile tutaanza tena maisha. Eh? Hivyo tu.
Kitu kingine ungependa kusema zaidi ya Kenya amesema?
Kitu kingine napenda kusema hapa juu kuna kwa stage hapa. Hii kitu tulishasema kitambo. Mazima moto moja ikaage tu hapa. Eh? Mazima moto ikaage tu hapa. Si ati mambo ya kuja kubomolea watu ati sijui njia, sijui nini. Walibomolea watu huku chini wakakimbia. Walibomolea watu huku side nyingine wakakimbia. Tunataka tu mazima moto ikuje ikae hapa. MCA, sijui MP, sijui nani, hizo post zote wanafanya nini? Eh? Wajali mwananchi wa chini. Sisi hatujui tutafanyaje. Mazima moto tu yekwe hapa ikaage tu hapo. Lakini hata usi solution kubwa nini? Ma land grabbers wache kutugrabia land. Sisi tunakula hii ndogo, tuacheni tu hii ndogo. Kuna maland mbali huko, sijui Kitengela, sijui mbali, waenda develop hizo area.
Na